Imba wimbo huu kama una imani yako kabisa kikamilifu, hautafikisha mara tatu mara nne, neema ya Bwana itakuwa imekushukia ya ajabu.
Amen.
Utaona neema ya ajabu itakwenda mpaka nyumbani kwako, itakwenda mpaka kazini kwako, itakwenda kwenye biashara yako, itakwenda kwa ndugu zako, itatanda mkoma yote.
Amen.
Wewe imba kwa neema, kwa sababu anayetupa neema ni Bwana wa uweza aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio tunaenda kumuomba atupe neema.
Amen.
Haleluya! Wangapi wako tayari?
Amen.
Wangapi watapokea?
Amen.
Wangapi watapokea?
Amen.
Wewe usikae mkao wa kushangaa, kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kutendewa, kaa mkao wa kupokea hiyo neema.
Amen.
Haleluya! Imba kwa furaha, imba kwa imani.
Amen.
Haleluya! Tuko tayari. Tabasamu, furahia. Mtu anaenda kupokea zawadi nzuri huwa anafurahi, anatabasamu. Haleluya! Karibuni tumsifu Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunaimba wimbo huu, utunyeshe mvua ya neema Bwana, twaomba mvua ya neema. Hebu tuimbe, utunyeshe mvua ya neema Bwana, twaomba mvua ya neema. Mko vizuri? Hebu mchapie Bwana Yesu makofi yako na vigelegele. Amen.
Amen.
Karibuni sasa. Nione tena vigelegele kwa Bwana Yesu. Nione shangwe na makofi kwa Bwana.
Neema ya Roho Mtakatifu, neema ya kujazwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kutukuzwa, ya kuheshimiwa. Mwazimishe Mungu, mtukuze Bwana, mtukuze Mungu tu. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, umetulizia tena, umetulizia tena watoto wako, umetukumbuka tena watumishi wako, umetukumbuka tena watoto wako Bwana Yesu. Asante ndiye Mungu, wewe ni Bwana uliye mtakatifu na kuazimisha Mungu wa neema. Roho Mtakatifu uliye Bwana, tujaze na tujaze neema zako, tujaze e Bwana, tunyeshee neema yako e Bwana, tunyeshee mvua yako Roho Mtakatifu, tunyeshee mvua yako e Bwana, tujaze Mungu wa neema, tujaze Roho Mtakatifu. Wewe ni Bwana uliye hai, wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu uliye mtakatifu, ni Mungu mwenye neema, ni Mungu uliye karibu si mbali, Mungu tupenda upeo. Roho Mtakatifu uliye Bwana, asante, asante ndiye Bwana, na kutukuza ulivyo hai na kuazimisha mwenye neema e Bwana. Roho Mtakatifu, asante ndiye Bwana, na kutukuza Mungu wa neema. Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa neema, asante Mungu wa neema, asante Bwana wa neema, asante ndiye Bwana, asante Roho Mtakatifu. Mwazimishe Mungu tu, liko wingu zito mahali hapa, mbingu zimeachilia, mbingu zimefunguka, mbingu zinaachilia uweza, zinaachilia mamlaka, zinaachilia neema, mbingu neema zimeachilia neema, mbingu zimeachilia neema, mbingu zimeachilia neema. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu, asante kwa jina la Yesu. Uliyemaliza kuomba, Yesu, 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 Yesu tupumzishaye, Yesu tufunguaye, Yesu tupaye pumziko, Yesu tufunguaye. Wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wa neema, tunakuazimisha ulivyo hai. Asante o Mungu mtakatifu, asante o Mungu mwenye neema, asante wewe ndiye Bwana, asante o mfalme wetu wa amani, asante ulivyo hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana ulivyo mwema, asante kwa wingu lako limetufunika mahali hapa. Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo umeatamia kanisa lako. Asante kwa neema ambayo umeachilia kwetu asubuhi ya leo. Asante kutupenda upeo. Mwambie asante Roho Mtakatifu. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Roho Mtakatifu. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikia sema amina ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikia sema amen, amen, amen. Paka huko nyuma sema amen. Huko nyuma sema amen. Kwa pamoja sema amen.
Wabaki wahudumu, wengine tukae sasa. Namalizia maombi, endelea kumalizia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie amina za ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote Bwana Yesu asifiwe tena ushindi. Washindi, haleluya, haleluya. Waliopokea neema, haleluya, haleluya. Waliojaa neema, makofi kwa Yesu mengi mengi. Tumepokea neema juu ya neema, neema juu ya neema, upako juu ya upako, heshima juu ya heshima, kibali juu ya kibali. Tumetukuzwa na Bwana aliye juu sana. Ametutoa chini, katuweka juu, ametufungua, tuko huru tukamtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu washindi. Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema ya ushindi, amen.
Amen.
Ijaza tena sana, amen.
Amen.
Tupo kwenye wiki la neema hili.
Yes.
Liko wingu la neema, wingu la neema, wiki ya neema, majira ya neema, nyakati za neema, mwezi wa neema, mwaka wa neema, saa za neema, siku ya neema.
Good.
Haleluya, haleluya. Yaani ni neema juu ya neema. Neema zinakuja tuko mahali hapa, neema tu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko usiwe mshangaji, uwe mtu miongoni mwetu na safari hii.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Tuna wiki ya neema. Tunapokea neema juu ya neema. Na hapa iko neema tena asubuhi ya leo. Neema ya mvua, neema za kujazwa, za kutukuzwa, za kuruzukiwa, za kupendelewa. Wanafunzi, jiandaeni kufaulu. Wote mbingu zimefunguka. Amen. Nataka tujifunze kidogo, alafu tuendelee na mengine kufunguliwa. Somo linasema kufunguliwa kutoka vifungo mbalimbali. Kufunguliwa kutoka vifungo mbalimbali. Nikusihi uwe miongoni mwa wanaohitaji kufunguliwa na miongoni mwa wenye shauku na kiu ya kufunguliwa. Na nikusihi usiwe mtu mshangaji wa mwenzako, uwe kwamba somo hili limekuja kwa ajili yako. Kufunguliwa kutoka vifungo mbalimbali. Zaburi sura ya 2 ule mstari wa 3. Zaburi sura ya 2 ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: na vipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Nirudie tena. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Ezekieli ile sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Ezekieli sura ile ya 16 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema
Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 5.
sura ya 16 hadi wa 5 inasemaje?
Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake,
Likanijia tena, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa mwisho, hapana jicho lililokuhurumia
Hapana jicho ambalo lilikuhurumia.
ili kukutendea.
Rudia tena sentensi kwa pamoja. Hapana jicho. Sema hapana jicho.
Hapana jicho lililokuhurumia.
Limefanyaje? Haleluya, haleluya. Huyu mtu Anateseka, anahangaika, anatafuta wapi apate msaada, lakini Biblia inazungumza hapana jicho ambalo lilimhurumia.
Ili
Leo jicho la Mungu limekuhurumia, liko mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliteseka huyo mtu akitafuta wapi asaidike na alikosa. Lakini Mungu anazungumza mahali hapa. Mungu ametuangalia sisi wa Tanzania, sisi watu wa Simiyu, sisi watu wa Itilima na sisi watu wa Nkoma. Maana Mungu amekuja kwa majira yake kwa ajili yetu, ametulilia tena. Haleluya, haleluya. Ndiyo msomaji,
Inaendelea inasema, wacha nirudie.
ninavyoendelea,
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia,
ndiyo ili kutendea lolote la mambo hayo na kukuhurumia, lakini ukatupa nje uwandani,
lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
nafsi ya huyu mtu ilichukiwa.
katika siku ile uliyozaliwa.
Niombe kwa neno. Bwana Yesu mtakatifu, asante. Neno lako ni mbegu njema, neno lako liko hai, limepimwa kwa vipimo vyote, likathibitishwa kwamba ndani yake neno lako limekamilika, na Mungu liko hai, na ndani yake Mungu halina mapungufu. Roho Mtakatifu karibu liatamie, Roho Mtakatifu karibu lihuishe, lipande, lizae matunda, na Roho Mtakatifu karibu utufunguae vifungo vya kila aina na kuruhusu na utendaji na nguvu zako za ajabu, ukapita kufungua vifungo vya kila aina, vifungo vya kichawi, vifungo vya mizimu, vifungo vya giza, vifungo vya waganga vikaachie katika jina la Yesu aliye hai. Aliyesetwa nenda kamtoe chini ukampeleke juu. Bwana, tupe neema mfalme, katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Nimekuandikia kichwa cha somo nazungumza kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Kuna vitu ambavyo utaangalia vichache mahali hapa, vifungo kama aina tatu, japo ziko nyingi sana aina za vifungo na ziko aina mbalimbali za vifungo, lakini kwa muda huu tutatembea sana hasa vifungo vya aina tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo cha kwanza, vifungo vya asili. Vifungo vya asili. Ninapozungumza asili, nazungumza chimbuko, nazungumza mwanzo, nazungumza kiini cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kina asili yake, kila kitu kina chanzo chake, kila kitu kina mwasisi wake. Hata kama ni familia au koo au taifa, inakuwa na mzizi wake, ina chanzo chake. Na ukifahamu hiyo, itakupa kujua ya kwamba kila tatizo ambalo mtu analo lina chanzo chake, lina kiini chake. Sasa ili tukutibu au ili utibike, lazima uanze kuangalia kiini cha tatizo, chanzo cha tatizo, kwamba kimeanzia wapi. Amen.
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 Tukishapata chanzo tumeshashinda. Tukipata kiini tumeshashinda. Ukijua chanzo cha tatizo ni nini, umeshashinda. Nazungumza vifungo vya asili. Vifungo vya asili huko ndiko tunakuta na kutambua roho za mizimu, roho za mababu, roho za mabibi. Watu wengi sana unapozungumza mizimu wanakuwa hawafahamu, hawaelewi vizuri nini maana mizimu. Tunaposema mizimu ni mapepo au mashetani ambayo yamekaribishwa kwenye familia, yakapewa madhabahu na yamepokelewa kwa makubaliano au kwa mikataba, na yamepewa sadaka nyingi kwenye familia au koo. Kwa hali hiyo sasa yamegeuka, yamekuwa ni mungu wa familia, yakitoa mwelekeo wa maisha, mwelekeo wa kabila, namna gani mtaishi, namna gani mtaolewa, namna gani mtakula, namna gani mtatenda. Kwa hiyo mizimu ni mapepo ya kiwango cha hali ya juu sana ambayo kwenye familia yamekaa vizazi na vizazi, yametembea na familia fulani vizazi kwa vizazi, vizazi kwa vizazi, yamekaribishwa na yamekaribishwa kwa maagano, kwa mikataba, kwa makubaliano, na yakapokea sadaka na yamepewa madhabahu, yamekuwa ni mungu wa familia. Halo, halo, halo.
Hello.
Sasa ndio ambayo inakuwa na hali ya kumiliki mtu au kumiliki familia au kumiliki ukoo fulani au kumiliki kabila fulani. Ndio maana kila tambiko la kabila fulani zinakuwa tofauti na kabila fulani, kwa sababu mzima Msukuma na Umyakyusa vinaachana kulingana na mikataba na aina ya sadaka ambazo zimetolewa kwazo. Na haya ndio ambayo yanakaa na kuratibu maisha ya mtu, jinsi gani aishi, jinsi gani ale, jinsi gani atembee, jinsi gani afanye, na yanakuwekea kikomo kwamba kikwetu sisi hatufanyi hapo. Iko neema leo, hata kama kikwenu hamfanyi vile, utaanza kufanya kwa jina la Yesu. Hata kama kwenu hawazaagi, utazaa kwa jina la Yesu. Hata kama kwenu hakuna msomi, lazima atokee profesa kwenu. Hata kama kwenu hakuna aliyetajiri, lazima atokee kwenu bilionea aliyesoma mwenye digrii. Kwani tunavuka kutoka viwango vya mizimu ya kwetu, tunavunja mikataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea na jinsi ambavyo umeamua, inategemea jinsi ambavyo umezamilia kumtafuta Mungu, imetegemea kiwango chako cha kuchukia hali ulionayo. Kama hujachukia utabaki pale pale miaka yote, miaka mingi uko pale pale. Imefika saa ya Bwana amesema yatosha. Imefika saa ya Bwana amesema imetosha, yatosha. Hapo sio pa kwako. Mungu amekuandalia neema zako, na habari njema, ziko neema juu ya neema, uko upako juu ya upako, iko hekima juu ya hekima. Oh, hata kama kwenu hawazaagi mapema, utazaa mapema. Kwa nini? Neema juu ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema bila ushindi ya ushindi. Yesu asifiwe sana. Mizimu, japo watu wengi sana wanaipenda, nikwambie ni mapepo hatari sana, kwa kuwa yamegeuka ya mapepo yamekuwa ni miungu ikiabudiwa na imepokea sadaka nyingi sana. Oh, asante Yesu. Iko sadaka ya damu ya Yesu pale msalabani. Hata kama ukoo wenu walitoa ng'ombe, wakatoa kondoo, wakaua mtu, haijalishi, isikusumbue. Iko damu ya Yesu ya thamani. Oh, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, ikipita lazima ikuachie vifungo. Hata kama waliua ikawaje, iko damu ya Yesu inalipa kuliko damu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Usikutishe mpendwa kwamba baba aliua kazini. Iko damu ya Yesu ya thamani, iko damu ya agano. Kwa hiyo mizimu imekuwa ikimtesa mtu kwa uhalali, kwa sababu imekaribishwa kwenye familia, na wakati mwingine mkaijengea madhabahu. Ndio maana kila baada ya mwaka fulani mnaenda mahali kutambika, mnachukua mtama, mnachukua mavi ya ng'ombe, mnachukua maziwa, mnachukua vitu mbalimbali, mnaenda kutambika na mnasema tumekuja kuongea na babu. Hakuna hapo babu, liko pepo, liko jini, lazima ikuachie leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe sana. Ni wewe tu kuamua, hii ni ya kuamua mwenyewe tu, wewe tu amua mwenyewe. Tunapozungumza neema, neema ni upendeleo fulani. Kwa iko neema leo ya kufunguliwa, iko neema ya kufunguliwa mpaka huko nyuma, iko neema ya kufunguliwa huko nyuma, iko neema ya kufunguliwa. Anapokufungua Yesu lazima akujaze. Kufunguliwa, kujazwa, kufunguliwa, kujazwa, kufunguliwa, kujazwa. Oh, lazima tuchukue tapo tapo, tuchukue tapo tapo, funguliwa, jazwa. Yani unafunguliwa kwanza, alafu unapokea upako wa kimataifa, upako wa kihuduma, upako wa biashara, upako wa injili, upako wa miujiza. Oh, haleluya, haleluya! Lazima Bwana akutumie kwa viwango vya miujiza, viwango vya muujiza. Mungu amekumbuka Simiyu. Bwana Yesu asifiwe. Hii Inawezekana kabisa wahubiri wa kimataifa watokee Simiyu. Inawezekana, inawezekana kabisa wahubiri wakubwa wa kimataifa watokee Nkoma. Inawezekana kabisa, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Wasikutishe, kwetu hakuna msomi mwe. It is enough, it is enough. Imetosha. Unaingia ukoo mwingine, ukoo wa kikuhani, ukoo wa wasomi. Kifungo cha asili. Asili ya kwenu ni watu wa namna gani? Ni wa kusoma wana ishara saba. Imetosha mzee. Haleluya. Yaani hata kama mzee ulisoma ukaishara saba, ukaishara la kwanza unasema hapa na kati, imetosha. Wanaofuata lazima wakasome wakaende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Hata kama ulifeli isikutishe, unasema imetosha hapa hapa, imetosha hapa hapa, imetosha hapa hapa, naenda viwango vingine mimi. Vifungo vya asili. Naposema asili, nazungumza chimbuko la mtu. Wewe ulikotoka ni watu aina gani? Waliishi maisha gani? Nini walifanya? Waliabudu wapi? Unakuta kwenu ni waganga wa kienyeji. Leo mahali hapa ni mtumishi wa Mungu na unatamani kuwa mtumishi wa kimataifa. Subiri kwanza, uko vizuri lakini haleluya, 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 haleluya. Lakini asili ya kwenu inasema huyu mtu ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo zinapingana, zinashindana. Ukitaka uende hatua, una kamba inakuvuta. Ndio maana unaweza kufikiria, unaweza ukafunga maombi marefu ya siku 3, siku 4, siku ngapi, na ukasikia upako kabisa ndani yako, ukasikia ni kama unaanza kutembea mawinguni mawinguni, lakini baada ya mwezi, miezi 3, miezi 4 umekwisha. Hutamani hata kuomba tena. Unaomba maneno yanakata nini? Mizimu imenyonya ile nguvu. Lazima leo kwa upako huu tulioanza nao utaondoka hapa nao, lazima kikeleke kule. Hazimiki mtu mahali hapa, lazima utaendelea viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ya mtu alikotoka, nini asili yao? Kwenu ni waganga wa kienyeji, kwenu ni watu wa kutokuolewa mapema, ni watu wa kukataliwa, ni watu wezi, ni watu waongo. Umo kwenye ile mtandao, na bahati mbaya zaidi una jina lao. Anasema huyu ni wa kwetu, ni wetu huyu, ni chapa yetu hii, ana cha kwetu, lazima tumpe mikoba, mwambie bye bye. Najua bibi alikutamani we kachawi, mwambie bye bye. Hii sorry, isingekuwa neema hizi. Wengine hapo wangekuwa na pana nyungo wanaenda, mwambie bye bye. Kwa nasema uongo? Yaani wengi hapo walikuwa wanakusudiwa kuwa wachawi, kupanda vile vinyungo vile. Lakini kwa neema hii, sema kwa neema hii nitapanda ndege kupeleka injili Ujerumani. Si inawezekana? Kwani ndege ni nini kwa Yesu? Ndege ni nini kwa Yesu? Ina kilo ngapi kwa Yesu? Bwana asifiwe sana. Tanifungulie vifungo vya asili. Aina ya pili ya vifungo, vifungo vya ulisi. Vifungo vya ulisi. Ninaposema vifungo vya ulisi au kulisi, ni kumiliki kitu cha mtu mwingine kinakuwa mali yako. Na ulisi huu uko aina mbili za ulisi. Kuna ulisi wa kiroho, kuna ulisi wa kimwili. Ulisi wa kiroho umekaa Chini ya mtumishi fulani, amekulea, amekuhudumia, au kwa upande mwingine wa pili umekaa chini ya mganga fulani au mchawi fulani na alikupenda au ulikuwa mtiifu kwake. Wakati unapozeeka au kazi inapoisha ya kwake, yale mapepo, yale maroho yanahamia kwako, na unakuwa na nguvu wakati mwingine kuliko yeye. Kwa Mungu wetu unapokea upako kama mtumishi aliyekuwa mbele yako, unakuwa na neema kama ya yeye aliyekuwa kabla ya wewe. Umelisi vya rohoni. Haleluya, haleluya. Na kuna ulisi wa kimwili, unalisi mashamba, unalisi nyumba, na kuna wasema kwamba nyumba na shamba mtu hupewa na baba yake, lakini mtu mke mwema mtu hupewa na Bwana. Manake kuna vitu ambavyo mtoto wako anapaswa kulisisha, na katika aina za ulisi huu kuna ulisi mzuri na ulisi mbaya. Halo, unaweza ukalisi jambo jema ukafanikiwa, na unaweza ukalisi jambo baya ukakwama, ikawa hapo ndipo mwisho wako, ukaishi hapo. Ni kwa kuwa umelisi. Inategemea nini umelisi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ambaye ni mfalme wetu wa amani, mfalme wetu wa ajabu, jina ambalo alilisi halikuwa la kwake, lilikuwa la Mungu Baba mwenye enzi yote, naye akapewa likawa la kwake, kwa kuwa amelisi jina la Mungu lenye uweza, lenye neema, lenye nguvu, na yeye akawa na uweza ule ule na nguvu ile ile na uungu ule ule, kwa kuwa amelisi kitu chema, amelisi kwa baba yake, amepokea kwa baba yake. Nisomee Ibrania ile sura ya kwanza na ule mstari ule wa 4. Ibrania sura ya kwanza ule mstari wa 4
Ibrania sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema amefanyika bora kupita malaika
inasemaje? Amefanyika bora kuzidi kupita malaika. Kwa nini?
kwa kadiri ya jina alilolirithi
Kwa kadiri ya jina ambalo amelilisi.
lilivyo tukufu kuliko lao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe kanisa. Yesu amefanyika bora kuliko malaika. Malaika ambao ni watakatifu wanaoimba kwa Bwana usiku na mchana wakisema mtakatifu, mtakatifu ni Mungu aliye hai. Ila Yesu sasa akafanyika bora, akawa bora, akawa ni wa thamani kuliko malaika, ila tu ni kwa sababu amelisi jina la baba yake, jina bora. Kwa hiyo kwenye ulisi unaweza ukalisi vitu vibaya vya kiroho vikikumaliza. Na hii jihadharini watu wa Mungu. Mtu akafa, alikuwa baby mchawi, alafu siku ya matanga mnagawana nguo, unapewa kanzu, unapewa joho, unapewa kitenge, unapewa kaniki. Ndugu, umemalizwa kiroho. Hajakupa nguo, amekupa roho.
Yes.
Halo, halo. Yaani ile nguo ni kibebeo, ni kiwakilishi, ndani yake amekupa roho. Kwa hiyo umepokea roho ndani yake ambayo itageuka, itakuwa sehemu ya maisha yako, itakufuatilia, itakutesa, itajifunua kwako kwa kuwa umeilisi au umeipokea. Kama alikuwa mganga wa kienyeji, hapo ndipo chanzo cha kuanza kuota ndoto unaabua. Hapo ndipo chanzo mabibi wanaanza kukutokea. Wamekufa miaka mingi, lakini kwenye ndoto bado wanakujia.
Hata kama ulisi yuko Yesu aliye hai, ulisi huo utavunjika, utakuachia, utavunjika, utakuachia. Halafu na Yesu atakulisisha vya kwake, atakufungua kabisa, atakutoa gerezani, atakufungua kabisa na akulisishe vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu tunalisi upako, tunalisi neema, tunalisi miujiza, tunalisi uponyaji, tunalisi karama mbalimbali. Yesu alikuwa na karama na sisi lazima tulisi karama. Alikuwa na upako na sisi lazima tulisi upako. Alikuwa akifungua wagonjwa na sisi lazima tulisi kufungua wagonjwa. Yaani kila ambacho Yesu alikuwa nacho lazima tukilisi. Iko neema leo ya kulisishwa vya Yesu. Oh, iko neema mchana wa leo kulisi vya Yesu, ukalisi upako, ukalisi hekima, ukalisi maarifa, ukalisi miujiza. Kwa mikono yako Bwana akatende miujiza, akafungua wagonjwa, akaponye viwete. Kwa mikono yako akatende makubwa. Waliofungwa lazima kafunguliwe Bwana, kwa sababu tunalisi kwa Bwana. Lazima upako huo uwe juu yako. Hiyo neema lazima iachiliwe kwako. Lazima Bwana akujalie neema hiyo, akupe hiyo neema, akupe hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema akulisi vya Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani baba tajiri bilioni ya duniani halafu mtoto akawa masikini. Haiwezekani. Nasema hivi, haiwezekani baba bilionea duniani tajiri ana makampuni halafu mwanawe akawa masikini. Haiwezekani. Sasa tuna baba yetu, sema sasa baba yetu aliye mbinguni. Tunaomba mpaka na sala inasema baba yetu aliye mbinguni. Yani tukisema yetu, sema mai, unamiliki ya kwangu, my father, huyu ni wa kwangu, sema my father. Haleluya, haleluya. Unasema baba yetu uliye mbinguni, tunamiliki huyu baba ni wa kwetu. Hasa baba ana upako, ana miujiza, ana maajabu. Baba halogwi, baba hashindwi, baba hapotei, baba halogwi, baba anafungua. Kama baba yetu aliye mbinguni alivyo na uweza, lazima na sisi watoto wake tukalisi. Ndio maana akasema sisi tumekuwa ni miungu wadogo wadogo. Oh, tuko miungu wadogo wadogo, wako hapa miungu wadogo wadogo. Pokea uungu huo ndani yako. Oh, pokea uungu huo ndani yako. Jaza uungu, jaza uungu huo, pokea uungu huo. Tulisi vya baba yetu, tulisi uweza. Mungu ana uweza Bwana, baba yetu ana uweza, lazima sisi tupokee uweza. Baba na upako, lazima sisi tupokee upako. Baba na nguvu, lazima sisi tupokee nguvu. Iko neema leo kujazwa mpendwa, ya kupokea kwa Bwana, kulisi kwa Bwana, kulisi kwa Bwana. Peleka nyuma. Haleluya, haleluya. Washindi, haleluya. Usihame kwenye mtandao Bwana, usihame, kamata hapo hapo. Iko neema leo kulisishwa, kulisishwa vya Baba, kulisi vya Baba, kulisi vya Baba, kulisi vya Baba, kulisi vya Baba. Haleluya. Haiwezekani. Yesu asifiwe. Mbona nikwambie, nikwambie. Ndio maana kwa hali ya kawaida, sema kwa hali ya kawaida, sema kwa hali ya kawaida, ukipitia msoto wa maisha, yani kipindi nateseka maisha, unadaiwa pesa haipo mfukoni, unatamani kwa wakati mwingine, laiti ningezaliwa kwa fulani. Nasema uongo? Halo, halo. Yani hiyo ni kwa kawaida tu, yani kipindi mfukoni hazipo, unaanza laiti baba au laiti mama angeolewa na fulani, haya nisingepitia, haya Nisingeteseka, hii hali nisingekuwa nayo, ningesoma kabisa. Ulitamani kusoma kwenda chuo, ukikosa pesa unaanza kujutia. Oh, iko neema leo mpendwa. Una baba asiyeshindwa, una baba mwenye utajiri wote. Yuko baba yetu wa mbinguni, amesema jina lake litukuzwe, akasema ufalme wako uje. Hajasema tubuni mbinguni mwende, anazungumza ufalme. Akisema ufalme anazungumza utawala, ule ufalme, utawala. Oh, ufalme wako uje. Unakuja wapi? Unakuja ndani yetu. Iko neema leo kujazwa ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia mstari huu, hawajaelewa vizuri.
Narudia, Biblia inasema,
Karoni, mbingu zimeachilia, acha mpaka leo, acha karoni mpendwa. Mbingu zimeachilia neema, iko neema kuu mahali hapa. Atakujaza uweza, atakujaza nguvu, atakufungua vifungo. Iko neema mahali hapa, iko wingu limeachilia ngoma. Naona mbingu zimefunguka, naona mbingu zimeachilia.
amen.
Mbingu ziko tayari, mbingu zimefunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinaangalia nani aliye tayari nimjalie neema hii, nani aliye tayari kufungue, nani, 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 nani aliye tayari, nani huyo aliye tayari? Rudia mstari huyo, rudia, rudia, rudia.
Narudia, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema amefanyika bora kupita malaika
Ndio ninasemaje? Yesu amefanyika bora kuliko malaika
kwa kadri ya jina alilolirithi
kwa kadiri ya jina.
lilivyo tukufu.
Haleluya, haleluya. Amelisi jina tukufu, na Yesu akasema jina langu ambalo umenipa na wapa na wao. Tumepewa jina ndani yetu, tumebeba jina lenye uweza, jina lenye nguvu. Kule chuoni ukapasue, haijalishi na kupinga, lazima ukapasue, lazima ukafaulu. Ambaye ana jina ndani yake hashindwi. Watashinda wengine, wewe utapasua. Watafunga wengine, wewe utafungua njia. Watasema haiwezekani, inawezekana kwa kuwa hauko peke yako Bwana, una Yesu aliye hai yuko ndani yako. Halafu haya malaika wawezeshao wamekuzunguka na ule uungu wa mbinguni unakutazama. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Usishangae mtu, pokea vya kwako, usihamishwe. Kuna kamchezo kanachezwa kukamishwa, usikubali. Aliyejaa macho ajae. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani leo nikwambia mapema, iko neema ya kufunguliwa na kujazwa, ya kufunguliwa na kujazwa. Unafunguliwa, unajazwa. Haleluya, haleluya. Vifungo vya ulisi. Wengi hapa mna vifungo vya ulisi hivi. Iko neema utafunguliwa kwa jina la Yesu. Iko neema utafunguliwa kwa jina la Yesu. Nikusihi hili jambo. Jambo hili usimsukumie mtu. Usione mimi sio mhusika, hata kama ni mtumishi wa Bwana. Neema zinakuja kwa nyakati zake. Neema hii ni nyakati hizi zetu hizi. Na iko hivi, kila Mungu anapoachilia neema, kuna kiwango, kuna stage amekusudia kupeleke. Halo, kama ameachilia neema ya kutufungua, kuna ngazi fulani amepanga atufikishe pale. Kuna daraja, kuna kiwango cha kutajirishwa, kuna kiwango cha kunemeshwa. Yesu asifiwe sana. Kifungo kingine ni kifungo cha mipaka. Kifungo cha mipaka. Mipaka. Nikizungumza mipaka ni lugha nyepesi sana. Ni kikomo, boda, kizuizi.
Kiambaza mipaka kwa hali ya kawaida, hata kijiografia iko mipaka ya mabara, bara Asia, Afrika, Australia, mara nyingine wapi, inakuja inakuwepo mipaka ya kitaifa. Tanzania tuna mipaka Msumbiji, Malawi, Kenya, Uganda, mipaka yetu. Kwa hiyo ukitaka uende nchi ya Uganda, nchi ya Kenya, watakuomba saa nyingine mpaka uwe na pasipoti, kwa sababu unavuka mipaka yao. Halo, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ziko pasipoti hapo, utavuka mipaka ambayo ulikuzuilia muda mrefu. Nikwambie watu wa Mungu, ninapozungumza mipaka ni pana sana, ni vizuizi. Nakumbuka safari yangu ya pili ya kwenda Uganda ilikuwa na vita kiroho. Kuzimu hakutaka tuende kusoma Uganda. Tulipambana, tukapambana, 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 tukapata passport. Tumefika Mtukula tuvuke, shetani akaingilia kati kuzuia kwa vigezo. Passport hizi hazijakaa vizuri, hazikoje, zimefanyaje? Yaani kona kona ambazo hazina sababu. Tukamwomba Bwana, tumetimiza masharti yote, tuko na pasipoti na picha zetu, lakini visababu. Nikatambua nguvu ya mpaka. Sema nguvu ya mpaka. Ngoja nikwambie, huja natamani uwe rohoni. Halo. Halo. Nielewe watu wa Mungu, naomba uwe rohoni. Lakini hata ukiwa mwilini sawa tu, utanielewa tu yote kwa yote. Uelewe nguvu ya mpaka. Huko Usukumani ni wakulima sana. Mnaweza mkauana ukoo mzima, familia, ndugu na ndugu, mnagombania mpaka wa hatua moja. Nasema uongo? Mnalogana mapanga, mnachinjana, kisa nini? Mpaka. Huyu hataki avuke kwenda huku na huyu hataki avuke kwenda huku. Hapo ndipo pana ugomvi hasa kiroho. Sasa ziko mipaka za kiroho, hapo ndipo kuna mapambano. Tuna malaika siku ya leo, malaika yuko mahali hapa ambaye ni jemedari ya vita, atapambana, atapigana na mpaka atavusha ng'ambo ya pili. Lazima tuende kwenye mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipaka hii inaweza ikawa ni mipaka ya upako. Nielewe tu, mipaka ya nini? Ya upako. Unaishia upako wa stage fulani, ukitaka kupanda hatua fulani unaporomoka. Mipaka ya huduma. Una maono, sema nina maono ya kuwa mtumishi wa kiwango fulani, wa kimataifa, wa kijiji, wa namna gani. Una yale maono na haya maono yako hapa kabisa, lakini shida sasa inapofika mahali kwamba utimize maono yako, vita vyako vinakuwa kwenye mpaka. Tulishamwekea mpaka kwamba hawezi akafikisha idadi hii, hawezi hapa akafika, hawezi hapa akaendelea, hapa hawezi akafika. Wanakuvuta, wanakurudisha. Mipaka ya kutokuzaa, mipaka wanakuwekea mpaka kwenu nyinyi mnasoma kuishia la saba, kikwenu ninyi mnasoma kuishia form 2. Ukifika form 2 lazima upromoke, wache shule, unaanza kuchunga ng'ombe. Kikwenu ninyi yani waga hamzaagi mapema mpaka miaka 5, 4, 3 mpaka usote ndo uzae. Kikwenu ninyi mnazaaga lazima wa kwanza mpaka afe, wa pili mpaka afe ndo naweka mwingine. Ni mipaka hiyo. Kikwenu ninyi waga hamfanyi biashara kubwa ukafanikiwa. Ukipata tu mtaji unashangaa madeni, unakopa, unakopa, unafilisika, unakuwa ka biashara tu kadogo kadogo. Kikwenu ninyi mnalima kuisha tu junior 20, 30, haufiki 50. Ni mpaka wenu. Iko neema leo hiyo, mpaka unauvuka, utavuka huo mpaka, Utaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipaka kiroho imewekwa. Elewa, na kwenye mpaka kunakuwa na walinzi, walinzi wa mpaka ambayo ni mapepo, majini, mizimu. Kila ukifanikiwa unashangaa vinapukutika. Wanafunzi, hongereni sana, mmenitia moyo mpaka moyo wa Mungu umefunguka. Mlinikaribisha kwenye mahafali yenu. Yaani maanisheni, mtamshangaa Mungu na atawashangazeni. Mtamshangaa na atawashangazeni. Acha wivu, weka makofi kwa watoto wetu Bwana. Wewe vipi? Hapa tuna mainjinia hapa, tunasuka mainjinia hapa. Mainjinia wako mahali hapa, wahandisi wako hapa wameketi. Kwa nimekaa na waheshimiwa hapa, maprofesa. Hebu uliye karibu na sio ambaye sio mwanafunzi, mwambie tu ipo siku utanikuta ofisi nikiwa manager mahali. Mwambie usimwogope, nikiwa manager mahali. Anasemaje? Mwambie basi wewe unikumbuke kwenye ufalme wako. Uliambia usimwambie vile basi. Mwambie tu kwenye ufalme wako unikumbuke. Washindi, haleluya, haleluya. Nasema kifungo cha mipaka. Kifungo cha mipaka. Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndiyo. Na Waamuzi 6:12-15.
Yes.
Tukimbie kidogo mtumishi wa Bwana.
Haya. Sura ya kwanza Yoshua mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Inasemaje? Musa amekufa, mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasemaje? Musa amesha dedi tayari, ameshakufa Musa mtumishi wangu.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani.
Haya basi, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, haleluya, haleluya.
Amen.
Uko hapa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa ambaye amewatoa kwa Farao kule Misri, wametumikishwa miaka 400 na ile 30 ya ziada, wamekaa miaka 430 utumwani kwa Farao. Wameshalia kwa Bwana Mungu amekumbuka akatoa utumwani kule. Wamesafiri kwenda nchi ya ahadi ya Kanani, wakafika mahali pa mto Yordani. Musa akafa, wakabaki hapo hapo. Iko hivi, kuna watu mko mahali hapa mmekaribia sana kuvuka. Nielewe, na niko rohoni nimemaanisha. Umepambana, ulikotoka ni mbali sana kiroho. Umepigana vita sana, umezamilia sana, umefika Yordani uvuke ng'ambo ya neema zako, umeshindiwa hapo. Iko neema leo. Ulipofika hapo usichoke, ulipofika hapo usichoke. Umepambana sana, nielewa mtu wa Mungu. Umepitia mateso mengi sana, umeumizwa, umepambana, hujakataa imani. Umefika kwenye Yordani, mahali pa mto, Musa amekufa, halafu umebaki hapo hapo. Imefika saa ya Bwana Mungu anakuinua Joshua mwingine akuvusha mahali, akuvusha ng'ambo ya pili, akuvusha kwenye neema zako, akuvusha kwenye heshima zako. Maliza msomaji, ehe.
Narudia pointi moja hapa, anasema kwamba
Ndio.
vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote,
Vuka mto Yordani, wewe na watu hao wote.
mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Bwana Yesu Sana. Tuna heshima ambazo Mungu ametupa, na sisi wa Tanzania heshima yetu ni kupeleka uamsho kwa mataifa mengine, ni kupeleka uamsho kwa mabara mengine. Neema hiyo tumepewa sisi wa Tanzania, tumepewa sisi wa Afrika, tumepewa sisi watu wa Simiyu. Lazima tuvuke tulipokwama, tuvuke ng'ambo ya pili, tuende kwenye hatua zetu. Kuna mpaka umewekewa mpendwa, unaishi kupewa zaka kiasi fulani, hakivuki hapo. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, mimi nimemaanisha niko rohoni. Najua wakati mwingine unaweza usinielewe, mimi najielewa. Haleluya. Kuna kiwango shetani aliniwekea kampaka kakumiliki ka fedha fulani, yaani kana kadogo kadogo tu, kadogo kadogo. Mbona miaka yote ya huduma hii ukipiga huduma kaposho ndugu, nikasema nakajua mimi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nikasema huu ni mpaka huu. Nikasema huu ni mpaka, hapana, huu ni mpaka huu. Nikaenda kushughulikia huo mpaka, nikaupiga, nikauvunja. Na nilikuwa kwenye mchakato kipindi cha korona mwezi wa 7, nilikuwa na uvuka ule mpaka, na mimi nilikuwa naujua, napambana nao. Nikaupiga, nikauvunja, nikaupiga. Nikasikia kama kuna kanusu kameanza kuitika. Nikasema haka kawigo kadogo haka, ngoja kana matumaini. Nikapambana tena, nikapambana, nikapambana, nikapiga. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashangaa Bwana ananiambia umekaribia. Nikasonga mbele, nikapanda, nikapiga ule mpaka wa kifedha. Mimi najielewa watu wa Mungu, kuna kiwango fulani cha kafedha kazaka hakavuki kihapo. Piga hesabu hata wewe vipi, mapato ya mwaka mzima ya mwaka jana mwaka huu, yani havitofauti sana, ni vile vile, havivuki. Ukilima zao hili biashara inaporomoka, ni mpaka huo. Nasema ngoja nilime mwaka huu nilime pamba nyingi, napewa bei 1200, ni mpaka ili usifike viwango. Nikaupiga mpaka wa kwangu. Bwana kaniambia imeitika hiyo. Alafu akaniambia fungua akaunti. Sasa Mungu naanzaje mimi? Nikamwamini yeye aliye na ahadi za kweli, nikafungua akaunti. Haleluya, haleluya. NMB nikaweka. Shangaa zimeitika, zimeitika, nina akaunti. Usiniulize ni ngapi. Usiniulize hilo swali ni ngapi, usiniulize. Na kuambia mpaka iko hivi. Kuna kiwango ambacho unataka ufike, lakini kwa sababu kuna mpaka unakuwa haufiki. Na habari mbaya ni hii, kiroho, sema kiroho, unakuwa unapaona na unapoenda kwamba ni hapo, yani napaswa kuwa vile. Haleluya. Yani kuna viwango vya huduma vya miujiza unaanza kujua kwamba ni hivyo hapo, mimi ningekuwa hapo, ningekuwa vile, lakini hapa kuna mpaka hauwezi ukauvuka. Yani unaona sawa, ila hujafika. Nieleweni. Na huko ni watu wa Simiyu, mnaelewa vizuri. Kuna mtu hapa Simiyu kabla kipindi kile daraja lile la Kisesa na Gamba Singu hapa ulikuwa ni mpaka. Ukifika maji yamejaa, unaiona Kisesa kwamba niyo Kisesa hapo, lakini naendaje hapa kuna mpaka. Oh, iko neema leo, kila ambacho nakiona lazima utakiendea mpendwa. Kuna kiwango chako unakiona kiko mbele yako, lakini huko hapo umebaki hapa. Iko neema leo, kitakuachia, kitapasuka, kitaharibika, kitavunjika. Atakuvusha, atakupandisha, atakubeba, atakuchukua mpaka juu. Hata kama nifunga njia, atakupeleka juu kwa juu. Utapaa hewani, Ng'ambo ya kwako, vusha leo sasa, ukasome mpaka juu sana, kwenda sekondari, kwenda form 5, kwenda chuo kikuu, kwenda jeshi, vushwa ng'ambo ya pili. Oh, kwa hatua ya kwako lazima uvushwe mpendwa. Iko neema, iko neema leo ya kuvushwa, ya kuvushwa kimadeni. Umekaa madeni ya tosha, iko neema leo, kifungo cha madeni ikuachie leo, huo mpaka wa madeni ukuachie leo, mpaka wa mikopo ukuachie leo, mpaka niyo ikasakariama ikalabasekiribo inamapoyamazika indolabasekere. Tuvushe Bwana, wavushe watumishi wako, wavushe Bwana, wavushe viwango, wavushe wanafunzi, wavushe viwango, wavushe ng'ambo, wavushe ng'ambo, ng'ambo ya upako, ng'ambo ya miujiza, ng'ambo ya uponyaji. Watashangaa una mtoto, watashangaa ulishaolewa, watashangaa ulishazaa. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, vushwa, vusha neema hiyo, pokea neema hiyo, kuvushwa, uvusha leo, uvusha leo, uvusha leo, uvusha leo, uvusha leo, pokea neema hiyo. Watashangaa tu ulishazaa, ulishanyonyesha, ulishapana mtoto. Watashangaa una upako wa kimataifa, watashangaa ni mtu mkubwa, watashangaa tu uko juu ng'ambo, watashangaa. Iko neema leo, vusha leo, vusha mpaka huo, mpaka wa kwako, mpaka wa fedha, mpaka wa ndoa, mpaka wa uchumi, utavushwa leo. Iko neema mahali hapo. Orebosaka inamapo orebosaka ikosaka inarobosaka, ndio, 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 ndio. Pokea neema ya kuvushwa, vushwa leo, vushwa leo, vushwa leo. Watashangaa ulishapona, watashangaa na kuvusha leo kiwango cha madeni, vusha kiwango cha madeni na kuvusha leo, na kuvusha leo madeni mwisho, madeni mwisho, na kutoa kiwango cha madeni, cha madeni na kutoa leo. Toka Bwana, vusha leo, vusha leo, vusha leo, vusha leo, vusha maanisha, vusha leo na kufungua kifungo cha madeni, kifungo cha madeni, kifungo cha madeni, kifungo, vusha leo, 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 na kuvusha leo. Vusha leo, vusha leo, vusha leo, vusha leo, vusha leo, kiwango cha elimu na kuvusha ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vusha leo na kuvusha kiwango cha elimu, kiwango cha elimu, upande juu, kiwango cha utumishi, kiwango cha uimbaji, kiwango cha uhubiri, kiwango cha injili, kiwango cha uimbaji na kuvusha leo kiwango chako cha huduma, cha uimbaji na kuvusha leo, kuolewa, kibali kwa yako, kibali kwa mtoto, vusha leo, vusha leo, ukajenge nyumba, kiwango, ukajenga nyumba, ukajenga nyumba, kiwango haya, vusha leo, watu wengi kanisani na kuvusha, na kuvusha, na kuvusha, na kuvusha, vusha leo, vusha leo, vusha, vusha leo, kiwango chako cha huduma na kuvusha leo, funguka leo, ukafunguliwe, ukavuke, ukavuke ng'ambo ya pili ya huduma yako, ukavuke ng'ambo, ukavuke ng'ambo wachungaji wema, ukavuke ng'ambo, vusha leo, vusha leo, hale wasaka, leo saka riama, inamako ribo saka, hale saka, upako wa Bwana, nguvu ya Bwana, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, wanavusha watu, wanavusha watu, wanavusha watu, vusha leo, vusha leo, vusha leo, usishangae. Usishangae watu, usishangae, maanisha vusha na kuvusha, vusha leo, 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 kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuvusha, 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 Ng'ambo, nakuvusha ng'ambo, nakuvusha ng'ambo, nakuvusha ng'ambo, nakuvusha ng'ambo. Vuka ng'ambo ya pili, vuka leo, vuka hapo sio kwako, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo. Horebosaka mpaka uko nyuma, uko nyuma, uko nyuma, vusha, uko nyuma, vusha, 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 uko nyuma, vusha, ndio vusha, vusha leo, lewasaka, lewasaka, lekosaka, lendarabasaka, lendarabaseke, lekosaka, vusha leo kiwango chako na kuvusha leo na kutoa kwenye mako. Vusha leo, vusha leo, vusha leo, vusha ng'ambo, vusha ng'ambo, vusha ng'ambo, vusha ng'ambo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la omba, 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 omba uvushe, usinyamaze, omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba, omba mpendwa, kila mmoja omba, omba kwa sababu, omba kwa mzigo, vusha Yordani ya kwako, vusha Yordani ya kwako, vusha Yordani ya kwako, vusha kiwango cha kwako, vusha kiwango cha kwako, vusha, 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 vusha leo, vusha leo, na kuvusha hiyo mikataba, na ikata kamba hizo, kamba za mikata, nakata kamba hizo, nakata kamba, na kuvusha kiwango cha kuolewa, kiwango cha kuolewa, kiwango cha kuolewa, na kuvusha. Mabinti yote njoo mbele, njoo mbele, mabinti yote njoo mbele, mabinti yote njoo mbele, mabinti yote njoo mbele, mabinti yote kimbia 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 mbele. Iko neema ya kuvushwa, njoo kwa imani, njoo rohoni. Mabinti yote kimbia mbele, mabinti yote hata huko sekondari, mabinti yote njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, mabinti yote njoo mbele. Tena watu hapa, tena watu hapa, tena wote. Mabinti yote, mabinti yote kimbia mbele, mabinti yote njoo mbele. Haya, vushwa kiwango cha kuolewa, kiwango cha kuolewa, na kuvusha leo, na kuvusha hiyo ng'ambo, na kuvusha hiyo ng'ambo, na kuvusha ng'ambo. Upokee mume wa kwako, mume wa kwako, pokea mume wa kwako, pokea mume wa kwako, na kuvusha leo, na kuvusha leo, na kuvusha leo kiwango. Pokea mume wa kwako, pokea mume wa kwako, pokea kuolewa, pokea kuolewa, pokea kuolewa, ukolewa, na kuvusha, pokea kuolewa, kuolewa, kuolewa leo, kuolewa, kibali cha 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 kuolewa, pokea kuolewa, pokea mme, pokea mme, pokea mme, pokea mme, pokea mme atoke kwa Bwana, mme atoke kwa Bwana, pokea mme, pokea kuolewa, kibali cha kuolewa, kibali cha kuolewa, kibali cha kuolewa, kibali na kuvusha ng'ambo, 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 na kuvusha ng'ambo. Pokea kuolewa, pokea mume mwema, pokea kuolewa, pokea kuolewa, pokea kuolewa, pokea kuolewa, pokea. Njoo kwa imani, njoo kwa imani, maanisha, usiangalie watu, maanisha, pokea kuolewa, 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 pokea kuolewa. Ah, pokea mume mwema, pokea mume mwema, pokea kuolewa, pokea kuolewa, pokea kuolewa na Leo, vusha leo, hale. Omba, omba, usinyamaze kuomba. Omba utakalo kwa Bwana, omba utakalo kwa Bwana, omba utakalo kwa Bwana, omba utakalo, omba utakalo. Mbingu zimeachilia, mbingu zimeachilia, mbingu zimeachilia. Omba utakalo, omba utakalo, omba utakalo. Vusha leo, vusha leo, vusha leo, vusha leo, nakuvusa leo, nakuvusa leo, vusha leo, vusha leo. Vusha leo, vusha leo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka leo, vuka leo, nakuvusha leo, nakuvusha leo, nakuvusha leo, nakuvusha leo, nakuvusha, nakuvusha, nakuvusha leo, nakuvusha, nakuvusha, omba, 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 nakuvusha leo, nakuvusha leo, nakuvusha leo, nakuvusha leo, nakuvusha. Vusha ng'ambo ya pili, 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 vusha leo, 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 vusha leo. Kwa jina la Yesu, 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 naachilia neema ya kuvushwa leo. Kifungo cha mpaka kinakatika, kifungo cha mpaka kinakatika. Uko nyuma, simama kwa miguu yako. Uko nyuma, simama kwa miguu yako. Uko nyuma wote, simama kwa miguu yako. Uko nyuma, simama kwa miguu yako. Usiendelee kukosa, usikubali kukosa, usikubali kukosa. Umekuja kwa Bwana, lazima akuhudumie. Uko nyuma, simama kwa miguu yako wote. Uliyekaa amehaombi, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Oh, weka wazi moyo wako, funga moyo wako, funga moyo wako. Iko neema kuvushwa, iko neema kuvushwa, iko neema kuvushwa, iko neema ya kuvushwa, iko neema ya kuvushwa, iko neema ya kuvushwa. Yes, yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ila aliyefungwa moyo, aliyefungwa moyo, ukamvushe, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono, ukamvushe, ukamvushe, mshike mkono, ukamvushe, vusha leo, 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 vusha, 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 vusha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyefika mahali umekwama, kila uliyefika mahali umekwama, kila uliyefika mahali umekwama, kila mtu aliyefika mahali umekwama, kila mtu aliyefika mahali umekwama, uliyekwama mahali, kuna ng'ambo unataka uvuke, lakini unashindwa, unapambana uwezi. Weka mkono wako kifuani pako, weka mkono kulia kifuani pako, Kila uliyefika mahali umekwama, kuna jambo unataka ufike, kuna jambo unataka ufanye, kuna jambo unataka ufanye lakini huwezi. Kuna kiwango unakiona lakini ukiona kwenye kifua chako. Kwa imani weka mkono kwenye kifua chako. Kila uliyefika mahali umekwama, kuna jambo wataka ulifanye, kuna kiwango ukiona kwamba ukifikie lakini huwezi. Yes, weka mkono kifuani pako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uliye Bwana wetu, msaidizi wetu, msaidizi wetu Bwana. Roho Mtakatifu, gusa kila aliyekwama na kila kuvusha leo, kuvusha leo, kuvusha leo. Watumishi wa Mungu, tuweke mkono watu wa huku, watu walioko huku weke mkono, watu walioko huku weke mkono, watumishi wa Bwana, usikae. Kwa jina la Yesu, tuishi fulani, tuishi pendo, tuweke mkono watu hawa, tuishi nyoshe moto, weke mkono, weke mkono. Kila uliyefika mahali pa mwisho, naachilia neema hiyo, neema ya kuvushwa, kuvushwa leo, kuvushwa leo. Watumishi wa Bwana, wachungaji, watumishi wa Bwana, wachungaji Paulo, tuweke mkono watu namna hii, watu wa huku. Kila uliyefika mwisho, naachilia kuvushwa, kuvushwa na kumaanisha usishangae watu, usishangae watu, usishangae watu. Wewe na Mungu wako. Naachilia neema kuvushwa na kuvusha hilo tatizo, hilo tatizo mwisho, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, na kuvusha ng'ambo, na kuvusha mkono. Watumishi weke mkono, watu hawa, watumishi weke mkono, weke mkono, na kuvusha leo, na kuvusha leo, na kuvusha leo. Vuka leo kihuduma, kihuduma, kiutumishi, na kuvusha leo. Pokea hiyo neema, pokea neema hiyo, pokea leo, pokea hiyo neema, na kuvusha leo, na kuvusha leo, na kuvusha leo, na kuvusha leo, na kuvusha leo. Vusha viwango vya mateso, na kuvusha mateso hayo. Mwisho, haya, mwisho, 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 vushwa, vushwa kwa jina la Yesu. Na kuvusha, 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 vusha leo. Uzee mwema, uzee mwema, pokea, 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 pokea kuvushwa, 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 vushwa leo, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia kuvushwa, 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 kuvushwa leo, kuvushwa na kuvusha na kuvusha, vusha leo, vusha leo na kuvusha ng'ambo, vusha leo, vusha leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kuvushwa, vusha leo, vusha leo, vusha sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Vuka leo, vuka leo, upesi, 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 haraka kwa jina la Yesu. Vusha leo, neema ya kuvusha, ya kuvusha, ya kuvusha, ya kuvusha, ya kuvusha, ya kuvusha. Vuka ng'ambo ya pili, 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 na kuvusha mto Yordani. Vuka leo, vuka leo, ulikokwama, ulikoshindwa, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, kwenye mateso, kwenye magonjwa, kwenye madeni, kwenye ukahaba, vuka leo, vuka leo, na kuvusha ng'ambo ya pili, vuka leo, ukavusha, shika kuvusha, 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 mateso mwisho, mateso mwisho, kutoa baharini, na kutoa baharini, na kutoa baharini, chomoka baharini, chomoka baharini, chomoka baharini, na kuchomoa leo, na kuchomoa leo, ulikofichwa, ulikofichwa, chomoka leo, chomoka leo, vusha leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia moto kwa jina la Yesu. Huko usibaki mtu mshangaaji. Usikubali kupitwa na neema hii. Kubali kuvushwa uliko huko nyuma. Simama kwa ambaye hauombi, ambaye huna kuomba. Huko nyuma ambaye huna mzigo kuomba, simama kwa miguu yako pale ulipo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Simama kwa miguu yako pale ulipo, huko nyuma, simama kwa miguu yako ambaye hauombi. Ambaye haombi, simama kwa miguu yako pale ulipo. Ambaye mzigo wa kuomba umeshaisha na unaweza kwa sauti yangu na mazungumzo, simama kwa miguu yako pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Yesu asifiwe sana. Wangapi watendewa na Bwana? Wangapi Bwana amewatendea? Wangapi? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Na makofi ya juu zaidi mengi mengi. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ongeza makofi kwa Yesu. Makofi ya furaha paka huko nyuma. Paka huko nyuma, makofi ya Bwana Yesu mengi mengi. Haleluya, haleluya. Nimesema tusimame ambaye hamuombi. Kila ambaye kana muombi, simama kwa miguu yako. Yule ambaye unahisi na unasikia kwenye moyo wako Kuna kiwango ambacho kabisa unataka ukifikie, lakini kuna kizuizi hujakifikia. Kuna hatua fulani unaiona iko mbele yako, kuna hatima yako unaiona, kuna kitu ambacho kwenye kiroho unakiona kiko, yaani kiko mbele yako, unakiona kiko hapo mbele yako, lakini unapambana bado unashindwa kukifikia. Unaweza kusogea mbele ukiweza kwa miguu yako, chukua nafasi, sogea mbele. Yaani kuna kitu mbele yako, kuna kitu mbele yako unakiona kabisa, lakini unashindwa kukifikia. Iko neema kubwa, bado hiyo neema. Hao kuwasaidia kurudi kule nyuma, rudisha nyuma hao watu, tuhudumie na wengine. Wahudumu, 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 sikilizeni. Peleka nyuma watu hawa, alafu na wenyewe tuhudumie. Tupishe hizo njia. Usije kwa huzuni sasa. Usije hapa kwa huzuni, njoo kwa furaha. Usije hapa kwa huzuni, njoo kwa furaha. Wahudumu wote, saidia hao watu warudi kule nyuma. Njoo kwa imani, njoo kwa furaha. Njoo kwa furaha, njoo kwa imani. Njoo kwa furaha, njoo kwa imani. Simama pale tu hapo hapo. Simama tu hapo hapo. Simama hapo ulipo. Sema, e Bwana Yesu. Ongeza imani yako na sauti yako. Sema, e Bwana Yesu. Kiambaza. Sauti yako inatosha. Kiambaza ambacho kiko mbele yangu siku ya leo nakipasua. Sauti yako, nakipasua mpaka huko nyuma. Tulie, mpaka huko nyuma kuna watu, yani kuna kiwango chako cha huduma, kuna kiwango chako cha utajiri, kuna kiwango chako cha maisha, cha nyumba, cha baraka, na unaziona katika ulimwengu wa roho, lakini kuna kizuizi kimezuia, hujakifikia. Unapambana kwa juhudi zote. Kuna kiwango chako cha biashara, kuna kiwango chako cha upako kiko mbele, unakiona, lakini kuna kizuizi kiko mbele yako. Neema iko mahali hapa. Amaanisha tu, mtu wa Mungu, maanisha. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nasimama kinyume na vunja kile kiambaza ambacho kiko mbele yangu, na kivunja kwa jina la Yesu. Ukuta ulio mbele yangu na upasua, na upasua, na upasua kwa jina la Yesu. Hiyo kamba iliyofunga nisivuke, na ikata kwa jina la Yesu. Kifuniko hicho na kifungua kwa jina la Yesu, na kifungua, na kipasua, na kikata, na kivunja kwa jina la Yesu. Kiniachie, kiniachie, kipasuke, kifunguke huko juu, kifunguke, kipasuke, kiniachie kwa jina la Yesu. Natangaza kuvuka kuenda kwenye kiwango changu, kwenye neema yangu, kwenye upako wangu, kwenye baraka zangu kwa jina la Yesu. Nafunguka leo, napasua, pasua sasa, pasuka, vunja, vunja, pasua, nenda kwa nguvu, nenda kwa nguvu, nenda chuoni kiroho, nenda kwenye biashara yako, kwenye upako wako, pasua, pasua mwenyewe sasa, pasua, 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 na kipasua, pasuka chia, pasuka chia, kila kiambaza na chelia malaika wa Bwana aliyeshuka akamtoa Petro pale gerezani, milango akafunguka, na kipasuka.
Achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pasuka, achia na pasua viambaza vya kichawi, vya ukoo, vya ulisi. Kataa ulisi mbaya, kwa ulisi mbaya, kataa ambavyo umerisishwa, iwe jina ikatae leo, iwe jina kataa leo, iwe nguo kataa leo, vile ambavyo umerisi ikataa, kataa kwa imani, kwa juhudi, kwa mzito, kwa sauti, kataa ulisi mbaya, pasua, pasua, tangaza kuvuka, anza kuvuka sasa, anza kuvuka kiroho. Haya, wanavuka watu, vusha leo na kuvusha, ndio unapaa juu sana kama kuvuka ukapawashi umebatizwa, kama ulivuka, vuka ng'ambo ya pili, vuka uende Makedonia, vuka uende kwenye neno lako, vuka, pokea neema kufunguliwa, pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Jaa Roho wa Mungu, pokea uwezo wa Bwana, fulika mamlaka ya mbingu katika jina la Yesu. Jaza Roho wa Mungu, pokea neema, ujazo, ujazo uweza, ujazo neema, ujazo mamlaka, jaa utukufu, jaa ushindi, jaa kibali, jaa utendaji, jaa nguvu za Mungu, jaa nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moto, moto yapita, vifungo yeyuka, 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 yeyuka sasa. Gereza lote pasuka leo la umasikini, pasuka leo la kutokuzaa, pasuka leo kutokuoa, pasuka leo kutokuolewa, pasuka leo kutokuzaa, pasuka leo umasikini, pasuka leo. Nenda ni utajiri kwenye neema, kwenye upako, kwenye hekima, kwenye maarifa, kwenye utukufu, kwenye uweza, kwenye ushindi. Nenda kwenye ushindi, heshima zako ziendee na kuvusha kutoka chini kimaisha kwenda juu sana. Oh, keti juu sana. Yesu ametuketisha juu, ametuketisha juu. Huyu Yesu akuinue, peleka juu kihuduma, panua hema yako sasa, panua, panua, panua mpaka wako sasa, panua mpaka wako sasa, panua kiroho mpaka wako, nenda, nenda, panua zaidi mpaka wa fedha, wa huduma, wa upako, wa maisha, wa baraka, wa mamlaka, wa kanisa. Panua mpaka wa uchungaji wako, panua mpaka wa makanisa kuhudumia, panua mpaka wa uchungaji, uchunge watu wengi, ongeza watu wengi, wajaze kanisani, watu kujaa, watu kuongezeka, watu kuokoka, kufunguliwa na panua hema, watu kujaa makanisani, kujaa makanisani, kujaa makanisani. Huo mpaka watu wachache na ukataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moto juu yako, jazwa neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Omba sasa utakalo. Mbingu zinaachilia. Omba utakalo sasa. Omba utakalo kwa dakika chache, dakika chache, dakika chache, dakika chache. Omba utakalo kwa Bwana utendewe majira haya. Omba utakalo, omba chochote kwa Bwana, kwa jina la Bwana atakutendea. Bwana Yesu, asante, watendee watu wako hawa. Watendee Bwana, wajalie Mungu, wape neema Mfalme, Roho Mtakatifu wajaze, wajaze, wajaze. Asante ndiye Mungu, katika jina la Yesu, wajaze neema, wajaze utukufu, wajaze mamlaka, wajaze nguvu, wape kibali usoni pao, wape kibali, wape kibali cha kufunguliwa, wape kibali, kibali usoni pako. Weka mkono kwenye uso wako, weka mkono kwenye uso wako. Nang'alisha nyota yako sasa kwa jina la Yesu. Mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma, weka mkono kwenye uso wako katika jina la Yesu. Nakataa giza, nakataa giza, hilo giza likuachie, hilo giza likuachie. Napanda nuru, ukaangaze, ukachanue, ukazitawi. Pokea nuru, nyota, kibali ya mvuto, kibali cha juu yako. Nakataa Kwa jina hiyo sura na kuvua hiyo sura na kuvua sura mbaya na kuvua sura. Chomoa hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura chomoa. Haya, hiyo sura, pepo bibi, pepo la uzee, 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 chomoka, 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 chomoka. Haya uzee, haya, hiyo sura, ondoka, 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 ondoka. Hiyo sura ya kizee, toka. Ng'alisha leo, ng'alisha uso wako, ng'alisha leo, kibali uso wako ukang'ae sasa, ukang'ae sasa, ukang'ae sasa, ukang'ae sasa, ukang'ae sasa, ukang'ae sasa. Kibali na mvuto, pokea mvuto, pokea kibali, pokea mvuto, pokea kibali, pokea mvuto, pokea kibali. Kibali uso wako ukubalike. Hilo giza, hilo giza, hilo giza pekee ya magia haya, hilo giza la kichawi, toka uso wa giza, hilo giza likuachie. Pokea kibali, pokea kibali, kibali shuleni, kibali kwa walimu, kibali shuleni, kibali kwa mtihani, kupendelewa. Pokeeni kupendelewa, pokea kupendelewa, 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 pokea kupendelewa, pokea neema ya kupendelewa, pokea neema ya kufadhiliwa, ya kulishwa, ya kutunzwa, ya kusomesha. Upate ufadhili, upate ufadhili, upate ufadhili na kuinua watu sahihi. Kibali sasa, watu sahihi wakufate, watu sahihi wakuijie, watu wema wakufate. Kibali cha mvuto, kibali, kibali shuleni, kibali kazini, kibali kwa ndoa yako, kibali kwa mume wako, kibali kwa mke wako, kibali ingiapo, kibali unapotoka, kibali cha ndoa yako, kibali kama kwanza, kibali tena kama kwanza. Haya, funguka, funguka hiyo sura uliovikwa na itoa leo, toka, toka upesi. Kibali, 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 pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, kibali sasa, kibali sasa, kibali sasa, ukachanue, ukang'ae, ukachanue, ukang'ae, ukachanue, ukang'ae. Kibali uingiapo, kibali unapotoka, pokea kibali, kibali cha mialiko, kibali cha mialiko, pokea kibali sasa, wakukumbuke tena, ukumbuke tena, ukumbuke tena, kibali chako kikaangaze kimataifa. Vuka uende ng'ambo, vuka ulipokaa ya tosha hapo, na kutoa hapo, na kutoa hapo, hapo si pa kwako, nenda tu ya kwako, nenda leo, neema zako ziendee kimaisha. Pokea zaidi, pewa zaidi, pewa hiyo neema ya kibali cha kwenda hiyo kamba iliyofungwa na ikate kamba. Wahudumu, wahudumu, wahudumu mmoja aje hapa. Haya, hiyo kamba naikata, inaachia miguu, acha miguu yake, acha miguu yake, acha miguu yake, acha miguu yake. Hiyo kamba iliyofunga miguu inakatika, unaenda ng'ambo, unavuka ng'ambo, vuka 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 ng'ambo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ng'alisha uso wako sasa, ng'alisha kwa imani namna hii, ng'alisha uso wako. Magamba dondoka, giza dondoka, giza kwa heri, giza kwa heri, giza kwa heri, giza kwa heri. Inakuwa nuru, inuka ukaangaze, unakuwa nuru, unakuwa nuru, unakuwa na kibali, kibali kazini, kibali serikalini, kibali kanisani, kibali kwa mume wako, kibali kwa mke wako, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu asante, mshukuru Bwana pale ulipo. Shukuru Bwana pale ulipo sasa. Mwambie asante Bwana. Mwambie asante Bwana kwa neema hii.
Asante Roho Mtakatifu. Mwambie asante Bwana. Mwambie asante Roho wa neema. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa neema. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye neema. Asante ndiye Bwana. Mwambie asante Bwana. Uliye mgonjwa ni uzima. Uliye mgonjwa ambaye bado unaumwa, ambaye bado unaumwa, iko neema ya uzima. Iko neema ya uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu unayeumwa. Weka mkono panapouma. Uliye mgonjwa pale ulipo, weka mkono panapouma sasa. Weka mkono panapouma sasa. Uliye mgonjwa, katika jina la Yesu tangaza uzima. Natamka uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Uzima kwa jina la Yesu. Mateso ya tumbo, ya michomo, ya shingo, shingo kukamaa, shingo kukamaa kwa shingo. Natamka uzima kwa jina la Yesu. Mishipa iliyokaza haya achia kwa jina la Yesu. Mishipa iliyokaza achia kwa jina la Yesu. Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa katika jina la Yesu. Haya macho, uzima kwenye macho, uzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi ya furaha mengi mengi. Geza makofi kwa Yesu ya furaha kabisa. Uliye kuomba unaweza kurudi ukae. Uliyemaliza maombi, chukua nafasi, rudi ukae. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke Bwana. Mtumishi wa Mungu Lecha, mtumishi wa Mungu.